Haya bwana, hiyo ndo movie recap kutoka kwa Mr. Analyst Online Media. Bwana, leo nakuletea tambala bovu ili hapa la Kinigeria linakwenda kwa jina la Ghetto in Love. Ya bwana, ni tambala moja kali sana ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii likihusisha matambala yale makali ya Kinigeria. Bwana, hii ngoma inakwenda kwa jina la Ghetto in Love ambapo main character anaenda kwa jina la King Solomon. Ya bwana, story fupi kuhusiana na hii movie hii inakupa recap ili uweze kwenda kuifuatilia mwenyewe kwa undani zaidi ili uweze kuelewa jinsi gani hii movie imekuwa kali. E bwana, kama unavyozidi kumuona huyo hapo jamaa ndo mwenyewe mhusika kwamba anaenda kwa jina la Solomon. Solomon bwana, huyo ni kijana ambaye ni anatoka katika mazingira duni, hasa hasa katika mishemishe za utafutaji na maisha magumu katika mitaa ile ya jijini Lagos nchini Nigeria. Kama unavyoweza kumuona pale akiwa anahangaika na mapicha yake ambayo anayachora ili aweze kuuza na kupata chochote kitu. Sasa tunarudi katika hii sehemu bwana, huyu huwa anaitwa Isila, huyu mama mweupe huyu akiwa na mwenzie hapa ambaye anaitwa Bimpe. Hawa ni marafiki. Sasa Isila bwana ni muuza mgahawa, ambapo mgahawa maarufu ambao nani Solomon alikuwa anakwenda kupata meal ili aweze kupata energy ya kwenda kuzungusha mabango yake ambayo anayachora kwa mkono pale barabarani ambapo tumetoka kumuona. Kama unavyoweza kuona hapo wakiwa wanapiga soga soga zao ili kuendesha maisha. Bwana Bimpe leo alikuwa na hela, amekuja kumkopa mshikaji wake hapo Isila, masuala ya msosa mtolea njiani. Kama unavyoona hapo anaendelea kumtimua ili atoke katika sehemu yake ya biashara. Isila ni mwanamke ambaye alikuwa anamkubali sana Solomoni, lakini sasa hakuweza kumtamkia. Solomoni ndio hapo tunavyoweza kumuona anaingia kama kawaida kwenda kuchukua chochote kitu. Unaweza kumuona Isila hapo anapomchangamkia Solomoni, amempokea mizigo yake. Bwana, hayo ndo mapicha yake ambayo anayachora ili aweze kupata chochote kitu na mkono uweze kwenda njiani. Sasa amefika hapo Solomoni anasalimiwa na Isila. Yes, kama unavyoweza kuona hapo ni kuna dalili zote, zote kabisa za Isila kuonesha anampenda nani Solomoni. Lakini Solomoni tukumbuke kuwa wakati huo hana hisia zozote na Isila kama unavyoweza kuona hapo. Yeye anachoamini Isila ni mfanya biashara ambaye yeye huwa anamuungisha katika mishemishe zake. Yes. Kama hivyo namuambia bwana, wewe ni mchoraji mzuri, unaweza ukawini Grammy. Bahati mbaya hawezi kuitamka Grammy, anaita Granny. Kama unavyoweza kuona hapo stories zikiwa zinaendelea juu ya kazi ambazo anazifanya Isila. Yes, unaendelea kupiga story kama unavyoweza kuona. Yes, vicheko kama vyote, ila hizo zote zilikuwa dalili ya upendo kutoka kwa Isila kwenda kwa Solomon, Yeah. Kama unavyoweza kwenda. Ila hapo kikubwa ni kwamba jamaa anapiga domo ili amkope chakula. Yes. Basi bwana, kama tunavyoendelea kuona hapo baina yao wakiwa wanataniana nini nini. Lakini kubwa zaidi bwana, jamaa amekuja kupata menu hapo. Sasa katika hii movie Solomoni, sasa katika hii movie kama unavyoweza kumuona huyo mlimwende. Yeah. Unavyoweza kumuona huyo mlimbwende hapo. Huyo tunaweza tukasema ni wale modelist ambao wanapenda kujipost katika mitandao ya Instagram nini nini ili waweze kupata engagement na matangazo katika kampuni. Sasa bwana ni mtoto wa kishua sana. Kwao ni washua, lakini baba yake bado ana ndoto ya kuwa mwanasiasa mkubwa sana, ambapo anamtumia seneta wa jiji hilo ili ambaye ana mtoto wa kiume ili aweze kumuoa binti yake naye aweze kuingia katika moja ya kitengo cha kisanaa. Bwana huyo ndo mchumba wake ambaye anakaribia kumuoa, ambaye ni mtoto wa seneta, lakini wanaonekana huyu binti anaonekana hampendi sana huyo mshikaji kulingana na yupo curious, pia ni mtu fulani hivi ambaye sio gentle kwa upande wake anavyomuona. Ndo kama unavyoona wanaongea, lakini bidada akionekana kama hana furaha japo anazuga kwa sababu yupo katika eneo la tukio. Lakini kubwa zaidi sasa, huyu dada katika pitapita zake anakutana Solomoni yule jamaa kule muuza picha mbao. Kama tulivyoweza kumuona pale barabarani akiwa anapita hivyo, dada alikuwa anataka kumgonga kwa gari yule, lakini alivyorudi kumuomba msamaha akamwambia bwana, mimi nimekusamehe, endelea na safari zako. Lakini kadri siku zilivyokwenda, yule jamaa amekaa ndani, akaa anapitia pitia picha za huyu bidada.
Katika mtandao wa Instagram akamuona, akaichukua moja akaichora. Alivyoichora akamtumia, akaposti Instagram ese ile picha ambayo ilienda viral sana na watu wengi waliweza kuifuatilia, na mpaka yule dada akaanza kupata madili makubwa makubwa kupitia ile picha. Yule dada alipoiona, alipomtafuta mchoraji akamgundua ni Solomoni, akamtafuta. Aise, alivyoonana naye pale akamuona ni mtu fulani hivi gentleman ambaye mtu ana upendo, humble. Pale ikaanza vita baina ya huyu binti na ule mchumba wake, kwa sababu alishapata imani ya moyo wake. Basi bwana yule akaenda akashtaki, amini yule jamaa akaenda akashtaki kwa mkwe wake ambaye baba wa mchumba wake, na yule baba mkwe akaenda akamteka Solomoni na akampoteza. Lakini baadaye Solomoni aliweza kuescape na akakutana na mchumba wake kama kawaida, na akamuelezea 1 A to Z jinsi mazingira ambayo yalimkuta mpaka akapotea, lakini mwisho wa siku jamaa wakaoana. Bwana, kwa uzuri kabisa wa hii movie unaweza ukaifuata au ukaitafuta mwenyewe kupitia Vidmate pale unaweza ukaipata. Inaitwa Ghetto in Love. Jamaa ndio hapo ambaye unamuona hapo anachora chora akiwa anaanza sasa katika uchoraji wake ili aweze kumchora mlimbwende huyo ambaye alikuwa anamkubali sana.